Siku njema tena njema sana, baraka zake Mungu zipo juu yetu.
Tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2023, uongozi wa dawati la jinsia kitaifa kwa upande wa jeshi la magereza umetembelea gereza Msalato lililoko jijini Dodoma na kufanya kikao na wanawake wakiwemo askari, maafisa na wake za watumishi katika kituo hicho. Akiongea katika kikao hicho, mratibu mkuu wa dawati la jinsia kitaifa ambaye pia ni mkuu wa magereza mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa magereza Betha Joseph Minde amewasihi wanawake kuombea ndoa zao huku ikibidi waombe ushauri kwa watu wanaostahili.
Haya maisha tunaishi sasa hivi ni kama vile shetani kajiinua kwenye, na amejiinua sana sana kwenye, hasa kwenye familia zetu, kwenye ndoa. Kajiinua sana shetani. Kujiinua kwake ina maana kwamba kila unayemkuta, kila unayepishana naye, kila anayezungumza, familia hii, si baba kawaje, si mama mtoto kawaje, si nini. Turudi sasa kwenye imani. Tunatakiwa tuombe bila kuchoka. Hicho ndio kitu pekee ambacho sasa hivi tunatakiwa. Yaani tuombe sana kwa sababu hakuna familia iliyotengamaa. Nikisema ni wangapi ambao kidogo anaweza akasema inaweza kuwa kuna unafuu huku lakini kule kuna changamoto. Unaweza kuwa na nafuu kule huku kukawa na changamoto. Sasa kinachotakiwa ndugu zangu, akina mama wenzangu, tumuombe Mungu sana kwa kila mtu na imani yake. Hicho ndio kilichobaki. Ya pili niseme familia zina changamoto kubwa. Changamoto ya kutokuelewana, maneno maneno, kugombana, familia hazihudumiwi, sijui nini. Lakini wanasema kwenye vitabu vya kwetu vya dini vya kitakatifu wanasema ukiona mmeshindwana, yani mnapishana sana wawili, mmekaa wawili mnapishana, watafute tena watu wengine wawili, mkae mjaribu kulitatua kama familia. Ikishindikana peleka kwa watu wa dini, kanisani au msikitini.
Na kwa upande wa wanawake kupambania ndoa zao, mratibu mkuu wa dawati la jinsia amesema.
Kwa hiyo ninachowasihi, pambanie ndoa zetu. Sisi tunajua kuolewa, tujui kuachika, si ndio hivyo jamani? Yaani hiyo ndio principle. Ukisema mimi nitaondoka nitamwacha, unamwacha kivipi? Akisha kuchakaza mpaka umefika hapo, unaondoka unaenda wapi? Haya, amesha kuzalisha watoto, hao watoto unaenda nao wapi? Alafu yeye umwache aende wapi? Unampa nuru sasa ya yeye kutafuta katize huko akatize kule. Kwa mimi ninachowasihi, pambanie humu humu, kuishi humu humu. Mimi sijawahi kushindwa jamani. Mkiona linashindikana basi, mkiona mmeliamua limeshindikana, mimi huwaga naamua kindugu na sijaanzia hapa. Nimepita sehemu nyingi nyingi na nilihakikisha kwamba kule nilikopita hakukuwa na majaribu makubwa ya kuweza kuachanisha familia.
Aidha, katika kikao hicho watendaji wa dawati la jinsia kutoka makao makuu ya magereza walioambatana na mratibu mkuu wametoa mada mbalimbali zikiwemo malezi ya watoto, mada iliyotolewa na katibu wa mtandao wa wanawake jeshini na mtendaji mkuu wa dawati la jinsia mkaguzi msaidizi Scholastica Ndunguru, wajibu wa mama nyumbani, mada iliyotolewa na mtendaji msaidizi wa dawati la jinsia kamishna msaidizi wa magereza Elizabeth Mbezi, wajibu wa mwanamke katika ndoa, mada iliyotolewa na mrakibu msaidizi wa magereza Oliver Kilambo. Mada zingine zilikuwa ni mahusiano ya familia na huduma za kiroho, mada iliyotolewa na kamishna msaidizi wa magereza Daim Morosha, na mwisho mwanasheria wa dawati hilo mkaguzi wa magereza Daudi Mayara akatoa mada kuhusiana na sheria ya ndoa na mirathi.
Haya, sasa mimi naanza na mada ya kwanza kabisa, mada ya walezi wa watoto. Sawa sawa, eh? Mtoto ni nani? Mtoto ni mwenye umri chini ya miaka 18 ambaye wewe unakuwa naye nyumbani, wewe umetuletea duniani tangu anaanza kutungwa kwenye anamchukua mtoto wa shangazi, si ndio? Na kaa naye nyumbani.
Mpaka miaka 18, lakini anakuwa mikononi mwako, si ndio jamani? Si ndio? Si tunakaa nao? Sasa wajibu wako wewe na malezi yako wewe kwa yule mtoto ni yepi? Ukizingatia sasa, nani anafahamu mtoto anaanza kucapture mambo kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi? Nani anaweza kuniambia? Yaani mtoto anaanza kukusoma wewe. Unajua watoto wana akili tena kuzidi sisi. Basi unaona hata watoto wetu wa sasa hivi walivyo, eh? Anaweza akakuhoji kitu ukachanganyikiwa, utagonga vyombo huko. Watoto wetu hao ndio wa sasa hivi. Sasa nani anaweza kaniambia yule mtoto unamcapture kuanzia umri wa miaka mingapi mpaka mingapi? Yaani anacapture mambo. Nani anaweza kaniambia kwamba pale ndio unatakiwa macho yako yote yawe pale? Basi mtoto anaanza kucapture mambo yetu kuanzia umri wa miaka 2 mpaka 8. Sawa sawa? Huo ndio sehemu ya kuangalia mtoto tena kwa hali ya juu, 2 mpaka 8. Yaani pale mtoto utafanya kitu wewe utadhani hajui. Sawa sawa? Lakini mtoto anachukua na kuna siku atakusimulia. Sawa? Sasa uwe mwangalifu sana wa vituko mnavyofanya hapo ndani. Kwa sababu anacapture na ndio miaka ambayo sisi tunalala nao ndani. Ndio unaoga, unasema huyu mtoto wangu ni wa kike lakini unaoga mbele yake. Lakini yule mtoto anaona, yule mtoto anacapture, vile vitu vinakaa kichwani. Ndio muda wa kujifunza maisha yako wewe unapoenda na yeye anafuata hayo hapo. Sawa. The way ambapo unamshiti, the way ambapo unamjibu, the way ambapo ukimfokea maneno unayomwambia ndio maneno hayo ambayo yeye anachukua. Miaka 18 kuna vitu tunavyotakiwa kuvifanya, kuna vitu tunatakiwa tumfundishe. Sawa sawa jamani? Ndio maana unaona mwingine anakuambia nampeleka mtoto wangu madrasa. Si kuna ule umri kabisa msikitini anakuambia umri huu lazima akapate mafundisho madrasa, si ndio? Umri huu wa Kristo tunasema huyu mtoto kama ni wa Katoliki kwamba sasa hivi anatakiwa akasome komunyo ya kwanza, akasome, yani ashinde kanisani, ashinde msikitini, si ndio? Wana maana kwamba wanaanza kumjenga mtoto kuanzia maisha yake akiwa mdogo, lakini maisha ya kiroho. Na kule sasa anaanza kufundishwa masuala ya upendo, masuala ya ushirikiano na wenzake, masuala ya kuongea lugha, masuala ya kuwa na hofu ya Mungu ambayo itamsababisha yeye kuepukana na vitendo mbalimbali vitakavyotuharibia jamii hapo baadaye. Si ndio jamani? Ehe. Sasa nini kifanyike? Wewe ni mama, wewe ni mzazi na wewe ni mlezi. Umekabidhiwa mtoto wa mtu aidha katika kipindi ambacho wazazi wake hawapo, lakini wamefariki maybe, wamehama, wako sehemu mbalimbali wanafanya kazi, lakini wakati huo wazazi wametengana kutokana na migogoro, si ndio? Lakini wale wenye familia ambazo familia bora, mara nyingi wao wanaambiana ili tumuepushe mtoto na matukio fulani fulani, mimi huyu mtoto namchukua. Si umeelewa? Anaenda anakaa na yule mtoto kwa minajili ya kumwepusha na vile vitendo ambavyo ameviona vitaweza kumharibu mtoto wetu. Kwa hiyo anaanza kumlea yule mtoto. Kwa hiyo mimi nawafundisha leo kwamba namna ya kuishi na yule mtoto akianza tangu mdogo, tunatakiwa kumlea kwa upendo. Sawa? Kwa upendo nikiwa na maana kwamba kuanzia lugha yako, kuanzia maisha yako pale nyumbani, lazima yawe ni maisha ya upendo. Sio maisha ya kukatiliana, sio maisha ya kumpiga, sio maisha ya kumuonyesha kwamba wewe ni nani, kwamba hana msaada mwingine wa kupata ila wewe. Sawa eh? Sasa tukimlea vibaya huyu mtoto, baadaye ndio tunawakuta hao ambao tayari wanakuwa katika mazingira magumu, watoto wa mitaani. Wale watoto wa mitaani mnaowaona, wengine wana baba na mama. Si umenielewa? Lakini ameumbwa, yani ameumbwa amejisikia kwamba siwezi kukaa katika yale maisha, natakiwa kuondoka kwenda mbali. Ndio wanapanda magari wale tunawakuta huko kwenye vituo vyetu. Hasa akibahatika zaidi unakuta ameondoka amechukuliwa katika shule zetu za taifa za maadilisho ili kwenda kupata sasa malezi stahiki kwake. Lakini wengi wametoka katika familia zetu, wametoka katika watumishi wetu, wametoka katika jamii za Kitanzania ambazo zilikuwa zishikamani katika malezi ya watoto, zilikuwa zimepoteza mwelekeo katika malezi ya watoto. Sasa mtoto anatafuta amani. Sasa mtoto atafute wapi amani? Anakutana na wewe. Sawa sawa? Akikutana na wewe tunatarajia kwamba uwe mtu mzuri. Si ndio? Uwe ni mtu ambaye una upendo, uwe ni mtu ambaye yeye changamoto zake unazisikiliza na unazitatua katika hali ya utulivu ili kusudi utujengee taifa lenye uimara.
Kwa neno lake Mungu yeye alisema atampa Adamu wa kufanana naye. Wewe ni wangu, katuunganisha Mwenyezi. Wewe ni wangu katika ndoa
Na mimi nitaka tu kuelezea kidogo kuhusu swala la wajibu sasa wa wewe mama unapokuwa kazini na vile vile unapokuwa nyumbani. Tunajua kwamba pamoja kwamba wewe unafanya kazi, Lakini bado wajibu wako kama mama uko pale pale. Ina maana wewe ni mke, wewe ni mama. Mume anakutegemea na watoto wanakutegemea. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya kazi zetu hizi, tunatakiwa hilo tulitambue. Wakati mwingine unakuta kwamba tunajua kwamba sisi ni wafanyakazi, kwa hiyo unataka ukirudi nyumbani basi na wewe ufanye nini? Ubweteke tu, yani ukae, hakuna kitu kingine unachokifanya. Kama ndio una msichana wa kazi, basi yeye ndio atafanya kila kitu, wewe hakuna unachokifanya. Lakini tukiwa kama wanawake, tukiwa kama wakina mama, tunatakiwa tujitambue tunapokuwa kazini, tujiheshimu kama wakina mama. Wakati mwingine wakina mama wenzetu wanatuaibisha wanapokuwa makazini, wanakuwa ni watu wanaopenda kujirahisisha sana kwa wenzetu wakina baba, kiasi kwamba tunaonekana sisi wanawake ni watu wa kubebwa bebwa tu, wakati kumbe tuna uwezo wa kujisimamia wenyewe. Kwa hiyo sasa sisi kama wanawake tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunaweza kujisimamia wenyewe, tunatekeleza majukumu yetu ya kazini vile tunavyopaswa kulingana na kanuni na taratibu za kazi zetu, na tunapokuja nyumbani basi tusiyasahau yale majukumu yetu kama wakina mama. Jukumu kwa mume, jukumu kwa mtoto. Kuna wakati mwingine migongano mingi inatokea kwenye familia, hasa na baba na mama, kwa sababu tu mama anafanya kazi. Na kuna wakati mwingine inafika hatua mume anaamua kumwachisha mama kazi, eti akae alee watoto. Nani amesema kwamba unapofanya kazi kwamba watoto hawawezi kulelewa? Kwamba unapofanya kazi huwezi kulea watoto? Kwamba wewe huwezi kuamka alfajiri na mapema ukamwandaa mtoto wako kwa ajili ya kwenda shule, akaenda shule na wewe wakati wako kazini, na ukirudi nyumbani ukamsimamia katika masuala yake ya shule. Hiyo haiwezekani? Kwamba na ukirudi nyumbani ukamhudumia baba, hiyo haiwezekani? Inawezekana. Sasa unakuta wakati mwingine matatizo mengi yanatokea hapo, kwamba wewe umeenda kazini, baba ameenda kazini, kwa hiyo mnataka mkirudi nyumbani basi baba na mama wote wanakuambia nini? Usawa. Sawa, tunasema usawa, lakini huo usawa kuna wakati mwingine kwa jinsi tulivyoumbwa, mwanaume ana nafasi yake na mwanamke ana nafasi yake. Upo nyumbani huwezi kumlazimisha mwanaume eti nenda kachemshe maji ya kuoga mwenyewe, nenda kajiwekee maji ya kuoga mwenyewe. Lakini wapo wenzetu wanaofanya hivyo. Kwenye kupika pia chakula, mwingine anaweza akamwambia kwamba mimi leo nimechoka, ingia mwenyewe jikoni. Sasa katika mazingira kama hayo, kwa nini msilete mtafaruku kwenye familia? Sasa wakati huo unamfanyia hivyo, unakuta katika pita pita kule wapo wale ambao wanamsogelea sogelea karibu, wanamzengea zengea. Akifika kule baba anavuliwa viatu, socks, anavuliwa viatu, anavuliwa socks, anafunguliwa vifungo vya shati, anawekwa kwa mahali ya pumzika, anaandaliwa maji ya kuoga, anawekewa bafuni, anaoga, na wakati anaenda kuogeshwa. Lakini wewe unamwambia nenda kachemshe maji mwenyewe. Kwa nini asiondoke nyumbani kwako akaenda kule kwingine anakofanya kazi? Kwamba wakati mwingine na majukumu yetu yanakuwa ni magumu sana, au inakuwaje? Uvivu, mazoea, au ndio makuzi na malezi. Maana wakati mwingine vyote vinatokana pia na makuzi na malezi ambayo mtu ameyapata. Kwa sababu tumetoka sasa hivi kufundishwa somo la familia.
Pendo lake Mungu lidumu ndani yetu.
Oliva, kama ambavyo nimejitambulisha mwanzoni, ni mtendaji wa dawati la jinsia. Mada yangu ambayo nimepewa na mratibu mkuu wa dawati nizungumzie masuala yanayohusu wajibu wa mwanamke katika ndoa. Wajibu wa mwanamke katika nini? Katika ndoa. Tuko hapa kwa ajili ya kujadiliana sasa tufanyeje sasa ili angalau zile changamoto ziweze kupungua japo kwa kidogo, hata kama zitofanyeje hazitoisha. Tumetoka katika makabila tofauti, sehemu tofauti. Ndoa zina mila zake. Mfano kama mimi mwenyeji wa Iringa jamani, mimi ni Mhehe. Umenipata? Lakini niliolewa na Mkuria. Unaelewa? Yaani baada ya kuwa nimekwenda ule mkoa jamani, ndoa zina tofauti kubwa sana. Uongo uongo? Kweli. Kwa unachotakiwa kufanya kama mtoto wa kike utakapoolewa, basi unachotakiwa ufuate taratibu na mila za kule uliko kwenda ili ndoa yako iendelee kuwa salama. Mfano mmoja, sisi kwetu Iringa mtu hata akiolewa mambo yale ya hivi yale hamna. Unaenda unasalimia hata habari za kama ni shikamoo marahaba, unapeleka chakula, mambo yanaendelea. Lakini Wakati naolewa, yule mume wangu aliniambia kabisa kwamba bwana, kule kwetu Musoma kumsalimia mtu bila kupiga goti mpaka chini, hiyo sio nidhamu. Utaweza? Na kipindi bado mdogo mdogo, na nitaweza, na napenda ndoa tena, nitaweza. Unaelewa? Unachotakiwa wewe kama mwanamke, maadamu umeshaolewa, basi unachotakiwa ufate mila na desturi za kule ulikoolewa ili uendelee kuwa nini? Salama. Kuna makabila mengine mwanamke kuvaa suruali ni marufuku. Kweli si kweli? Ni ukweli. Sasa umeolewa, mimi mwenyewe huo Wakurya sasa. Wakurya mwanamke avae suruali, yaani ni marufuku kabisa. Sasa maadamu umeolewa, basi zile taratibu ambazo umezizoea kule ulikotoka, unatakiwa ufanyeje? Uziache ili ndoa yako iendelee kuwa salama. Kwa maadamu wewe umeolewa na umekwenda kule, basi unatakiwa ukubaliane na mila na desturi za kule. Kweli si kweli jamani? Umenipata? Kuna makabila mengine kama si mambo ya imani, mtu kuvaa kusukia sukia madude huwezi kutawadha kwenda kufanya nini kupata ibada. Kwa maadamu umeamua kwamba kuolewa umebadili dini, basi mfuate mumeo anataka nini ili uendelee kudumisha ndoa yako. Wanawake wa siku hizi tumebadilika sana. Sio uongo, yani ni ukweli, sio ndio utandawazi. Tumebadilika sana, tunataka kwenda sambamba na ulimwengu ulipofikia na kusahau sehemu ya maadili yetu. Kweli si kweli? Kweli. Kuna makabila mengine, mfano mwanamke anatakiwa aende sokoni, anunue chakula, apike watoto wale, mume wake kutoka kazini amwandalie ale kila kitu. Hata kama kaja saa 8 za usiku, lazima uamke umhudumie mumeo. Ndio ndoa inavyotakiwa. Lakini kuna makabila mengine hayafanyi hivyo. Sasa kwa sababu ulipotoka kwenu hawafanyi hivyo, ulivyoolewa mara ya kwanza, basi umekuwa mtoto mtulivu, kila unachoambiwa unatekeleza. Ushakaa kaa kambini, mimi ni zao la kambini pia, nimekaa kambini sana. Ushajifunza jifunza kwa majirani, akikwambia hivyo unaanza kunyosha mikono, unatoa kucha kwamba mimi siwezi mambo hayo, lazima mumeo adauti. Umenielewa? Huyu mama Adija, Mama Fatuma, Mama Yusufu, mbona mwanzoni kuwa hivyo, shida ni nini? Sasa kwa sababu wewe umesharithi kutoka kwa makabila mengine na mnaishi nao kambini, basi unanyosha kucha, unamjibu mumeo vibaya. Jamani, mimi niko hapa leo kuongelea wajibu wa mwanamke, sio mwanaume. Ni wajibu wa mwanamke tu kwenye ndoa yake. Kwa sababu umeshaacha zile desturi zenu, umefuata zile zingine, lazima ndoa yako itikisike. Umenielewa? Hata kama wana mapungufu, wana mapungufu kwa sehemu, lakini wakati mwingine sisi ni chanzo, tunabadilika. Unaolewa ukija ukiwa mdogo, unakuja kambini kuja kupata mtoto. Unazaa mtoto wa kwanza, wa pili, mara kuna vyama kambini, umeanza kujifunza funza, umepata shoga, umekuwa nini? Kuna mabadiliko ambayo tunarithi kwa wenzetu bila sisi kujijua. Au nasema uongo? Tunarithi kwa watu ambayo mwingine sasa mume wake yuko okay, hata akifanya anavyotaka yeye wala hajali. Sasa wewe mumeo bado ni yule wa kizamani, anataka mambo yale ya kwao yatekeleze wewe. Umenielewa? Kwa nawashauri wanawake wenzangu, jamani, tujitahidi kufuata mila na desturi za ndoa zetu tuweze kuimarisha. Haipendezi mwanamke kuachika kwa sababu ndogo ndogo kama hizo. Kuachika kupo, lakini kwa kuna sababu ya msingi, si ndio? Eti mimi mume wangu mimi amenipiga jana kisa kaja usiku nimekataa kumpikia ugali. Ndivyo ulivyomzoesha toka mwanzoni, na ndio mila yao. Hadi chakula cha kwenye hotpot anasema kina nini? Kina maji maji. Umenielewa? Na mwanzoni ulikuwa unampikia. Kwa nini sasa hivi usimpikie? Ndio mila yao kwamba akitoka huko hata kama kajakalewa, umpikie ugali ale wa moto. Mpikie mumeo ale akalale. Utakatika mkono? Hautokatika chochote kile jamani. Tuache kuiga kwa wamama wenzetu. Kuna watu wengine hapa wanajua jinsi ambavyo wanaishi na waume zao. Alafu anakuja anatuambia, mimi kwa hata sijali mwenzangu. Mimi sifanyi kabisa shauri yake. Hujui anategemea nini yule? Uongo sio kweli? Kwa hiyo wewe fanya yale ambayo yanakuhusu, yale ambayo yataimarisha ndoa yako. Mama Oliva upo? Mamangu. Uongo kweli? Ehe. Kwa jamani tuendelee, hata kama tumeolewa, tujitahidi kufuata misingi, mila na desturi za familia zetu. Kama mumeo huwa haogi maji baridi, umenipata toka mwanzo unamchemshia maji, kwa nini leo usimchemshie maji ya kuoga? Upunguki popote. Alafu kingine pia haipendezi, tunakaa katika kambi moja kila siku unaonekana wewe ndio kinara wa migogoro ya ndoa. Umeelewa? Na ukifuatilia kwa undani hamna sababu yoyote ya msingi. Kwa sababu kadogo tu hiki kwamba unajua mwanamke jana nimekuja, nimefika pale usiku kakataa kunipa ugali. Amepakali kwa wanaume zako, kwa wanawake zako, mbona umechelewa? Jamani, mpokee mumeo, hata kama kumpikia chakula ni wajibu wako, mpikie, au mengine atakuja baadaye. Tutapunguza hata kama sio kumaliza. Mimi pia nina ndoa, hizo changamoto pia na mimi nazipata. Kwa na mimi najitahidi, na mimi wananiambia watu fanya moja mbili, na mimi najaribu kuzipunguza. Hata nakushauri wewe mwanamke mwenzangu, na wewe ufanyeje? Uzipunguze. Ndoa nyingi sasa hivi zina migogoro. Uongo sio kweli? Migogoro imekuwa mingi, lakini ukifuatilia hata kama hao wenzetu wana vyanzo vya migogoro, lakini sisi pia tunasababisha kwa asilimia kubwa. Wanawake hatusemi uongo huu mkubwa sana au mdomo.
Umenielewa eh? Mumeo anafanya kazi, mumeo anapata mshahara. Hata kama mimi nafanya kazi lakini bado mume wangu anatakiwa anihudumie, si ndio? Kuna lugha ya kuongea na mumeo. Umenielewa? Usishout, unatoa sauti kubwa, unakwenda kumwambia jirani, si unaenda mpaka ofisini, si unafanya fanya nini ili uweze kupata zile huduma zako. Sio rahisi, sio kweli. Kuna namna kuongea na mwenzio aweze kukusikiliza na kukusaidia. Wanaume sio machizi. Umenielewa? Sio machizi kabisa. Kama unaongea naye kwa staha kama mwanzoni, hawezi tu kubadilika. Hata kama atakuwa ana cheat, anaiba, ataiba kwa heshima. Umenielewa? Kwa sababu kinachotusumbua sisi, anatembea na mtu mpaka wewe unajua. Hiyo ndio inaotuma sana. Lakini kama anaiba afu anakuhudumia vizuri, mimi kwangu mimi it's okay. Wahudumia watoto, wanunua chakula, hata kama anaenda anachiti kwa anarudi kwa wakati, mimi safi tu. Kwa sababu sijui. Si ndio kweli jamani? Yeah. Kwa sisi tunachangia sana kuwa chanzo cha matatizo. Alafu wanawake tuna tabia moja. Ukishakuwa na matatizo katika ndoa yako, unamnyima mmeo nyumba. Uongo kweli? Ile sio tiba. Umenielewa? Ile sio tiba kina mama. Tena kwa taarifa yenu, ile ndio sehemu salama kumfanya yeye arudi.
Na linatuliza kweli.
Asante jamani, mwanaume huyu jamani. Yaani mwanamke sasa madamu kashagombana na mumewe, basi unyumba hampi. Hebu niulize swali, usipompa mume wako unyumba, wewe unakidhi vipi haja zako? Si hatuna hamu? Hatuna hamu. Sasa wewe unamnyima mumeo tendo la ndoa, wewe unafanya wapi? Hebu mniambie. Shoga yangu hapa. Wewe ukimnyima mumeo tendo, wewe unafanya wapi? Kwa sababu na wewe mwenyewe una njaa. Uongo kweli? Hakuna njaa mbaya kama njaa ya tendo la ndoa. Yes. Tunakaa kambini huko, unaweza kujikuta sasa kwa sababu umemnunia mumeo, umpi tendo la ndoa, na wewe umeshafika unaona hamu. Ukipewa fungu la nyama kutoka mtu wa jirani. Ndio kesi ambazo zinaendelea sasa. Unakuta mwanaume mmoja anatembea na wanawake 100 kambini, kisa nimemnunia baba Yusufu, sasa simpi unyumba, na mimi nimefikia sasa na mimi na hamu. Sisi tuna joto jamani, tuko kama ng'ombe. Inafikia kipindi na wewe una joto sasa, ufanyeje? Unaenda kwa jirani, unapewa tu kilo moja ya mchele, unampa. Wanaume hawana siri. Leo utampa wewe, kesho atampa yule, siku ya tatu atampa yule, atatangaza. Jamani, yaani huyo mwanamke hamna kitu mara mbele. Kumbe maskini una njaa ya chini huku, umemnyima mumeo. Sasa tujitahidi jamani. Tujitahidi akina mama, hata kama umepishana na mumeo, akihitaji unyumba mpe, ni haki yake. Ndio maana akakuoa wewe.
Sawa?
Ukiwa na hasira kukera, ukiwa na hasira hata mwili unakataa.
Tusikilizane sasa. Tusikilizane. Jamani, tusikilizane. Shoga yangu, ni ukweli, tusikilizane. Jamani, mimi mwenyewe niwaambieni, tusikilizane. Tusikilizane. Mimi mwenyewe na ndoa. Sio kwamba ndoa yangu imenyoka, ina mabonde, madamu kunafanyaje? Maadamu kuna kucha. Lakini kumnyima mume wako hii kitu sio ufumbuzi. Utanuna siku ya kwanza, lakini ukiwa kwenye hiti utafanyaje? Si utajisogeza jamani. Unajisogeza. Mpe aishe. Huwezi kunyoka. Alafu niwaambie siri, asilimia kubwa ya hapa bado ni vijana. Umenipata? Ukishakuwa mzee unakuwa una hamu, lakini bado sisi tuna hamu. Utamnyima kwa sababu amekutenda, leo una hasira. Na kama kweli wewe na wewe huchiti kama yeye, utakapokuwa kwenye hamu utafanyaje? Lazima wanawake tunaonyeshaga vitu. Sasa niwaambieni, wanawake tukiwa na matamanio huwa tuna vi-element tunavionyesha. Wanaume wetu wanaga shida, ukishaonyesha tu anakupa kazi. Umenipata? Basi na wewe toa ushirikiano. Ukishalala pale kitandani, hasira itaisha, mambo yataanza tembelea vizuri. Mtaamka asubuhi mtaongea. Mlikuwa muongee mna wiki, na wiki mbili. Lakini baada ya mzigo mtaongea. Baba Fatuma, nilikuwa naomba hela na kitambaa, atakupa. Kwa jamani, tujitahidi pamoja kwamba tumekuwa tunapishana katika ndoa, tusiwanyime waume zetu tendo la ndoa. Kuna migogoro ya aina mbalimbali. Migogoro mingine inaepukika kupitia sisi wenyewe. Usimwamini jirani yako kwa 100% kwamba atakapomsimulia shida zangu atanisaidia. Siku hizi ulimwengu ulipofikia hatuna msaada wa design hiyo. Ongea na mumeo, tafuteni ufumbuzi, shirikisheni ndugu zenu wa nini hawa viongozi wa dini. Ikishindikana sasa, ofisi ziko wazi masaa yote. Kwa sababu sasa hivi wanakuja kulalamika sio wanawake tu, hata wanaume pia wanakuja ofisini kwa ajili ya malalamiko. Kwa tujitahidi sana ile migogoro midogo midogo basi tuimalize sisi wenyewe badala ya kuwapa watu faida. Na tuna tatizo pia kubwa sisi akina mama, tunapenda kukagua simu za waume zetu jamani. Unatafuta nini? Alafu ya kwako wewe umeibana. Iko hapa tena hizi sidiria zetu zina kazi nyinyi.
Kaweka hela huku kaeka simu, lakini ya mumewe vikono vyepesi. Jamani, tuache, usitafute kufa mapema. Unanipata? Uache na simu yake, hata kama anaoga vinalia, acha ni mwingine anamsave kabisa. Anasave labda nini? Huduma za simu, kumbe ni mwanamke wake. Acha iite. Unajua kitu usichokijua kikuumizi, eh? Kwa jamani, tuache jamani. Natamani sana watu wote wenye ndoa ziendelee kuwa imara. Sitamani kusikia ndoa ya mtu imevunjika kwa namna moja ama nyingine. Kwa tujitahidi jamani, tuzisimamie ndoa zetu, tuzilee vizuri. Kama tuna changamoto tusaidie katika kutatua ili tuweze kusonga mbele, tulee watoto wetu. Ndoa inapovunjika wanaoathirika sana ni watoto. Jamani, muone wa huruma watoto wetu. Umemzaa kwa shida, alafu unaachika hapa, hata hujui unakwenda wapi, mtoto anateseka, babake anakula maisha, mtoto ana bahati. Akiacha leo kesho ameoa. Hata si ukiachika atakuwa nani wewe? Mpaka mtu aanze kujitafutia tena, huyu aliachika nakimbia. Kwa nini aliachika nakimbia? Unaendelea kuacha na msimbe sugu jamani. Haipendezi. Kwa hiyo tujitahidi sana kubembeleza ndoa zetu tukae vizuri. Sio kama tuwe wanyonge, hapana, lakini tujitahidi. Uongo shoga yangu? Tujitahidi ili ndoa iendelee kufanyaje? Kuimarika. Asante kwa kunisikiliza.
Hakika sasa tumekuwa mwili mmoja, na tangu sasa tuambatane kwa pamoja. Wewe ndiwe chaguo langu, wewe ni wangu, na tupendane katika pendo la Mungu.
Sasa mimi wasilisho ambalo nimetakiwa kulifanya ni kuhusu mahusiano ya familia zetu na huduma za kiroho. Na huduma za kiroho. Hivi tunafahamu kweli huduma za kiroho ni nini? Na imani za kidini. Kila mmoja wetu nafikiri tuliofika hapa tuna imani zetu za kidini. Na bahati nzuri kwenye taifa letu imani kubwa ni Uislamu, Kristo, Buddha, si ndivyo eh? Ukristo una vipengele vipengele viko kule, Uislamu na wenyewe una madhehebu yake yako kule, lakini ni zote zinalenga kwenye masuala ya kiimani. Na bahati nzuri dini zote zimelenga katika kutuongoza binadamu ili tuweze kuenenda vizuri. Yaani ukiangalia lengo lake ni kwenda kuenenda tu vizuri na maisha yetu, tuwe na nidhamu zile za maisha. Katika muktadha huo huo sasa, dini hizo hizo sasa zinalenga tuenende vizuri na familia zetu. Kwa mfano sasa, nyie ni wanawake, si mna waume zenu jamani? Na bahati nzuri kama ilivyosemekana, kila mmoja alikuwa anajitambulisha Mrs. fulani, Mrs. fulani, Mrs. fulani. Na mimi mke wangu angejitambulisha, angekuwepo angesema mimi Mrs. fulani. Lakini waume zenu kule waliko nao wanajua mimi mke wangu, yaani nina mke. Lakini pia tuna watoto wetu. Sasa nikianzia kwa upande wa watoto sasa. Nina imani mnajua namna ambavyo mtoto, yani namna ambavyo mtoto nani dini inamuongoza mtoto. Yaani kwa mfano wale wa Kristo huwa kunakuwa na zile tunaita Sunday nini, Sunday schools. Mtoto unampeleka kwenye Sunday schools, lakini ikifika Jumapili siku ya kwenda kuabudu unamsukuma unaenda naye, lakini ikifika wakati fulani yani unamshirikisha kwenye yale masuala ya kidini. Utamuona mtoto anaelekea katika uelekeo wa kiimani. Waislamu hivyo hivyo, huko naye huko una mtoto wako. Unajua taratibu kwamba mtoto atakiwa aende madrasa. Kule madrasa akifika ni shule sasa ya kidini. Ile madrasa ni shule ya kidini. Anakwenda anajifunza masuala ya kidini. Na dini mara zote kama nilivyosema awali inamuongoza namna ya kuweza kuishi, namna ya kujitunza yeye kama Muislamu. Kwa hiyo utakuta sasa atakuwa na mwenendo fulani ambao ni mzuri sana mtoto. Kwa hiyo hata makuzi yake, hata yale makuzi yake yatakuwa anaenda vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuwa ni mtu mwema sana atakapokuwa amefikia kwenye umri wetu. Mumeo sasa hivyo hivyo, basi mimi ni Muislamu. Miongoni mwa najua kuna wanawake wa Kiislamu hapa, si ndio? Wapo au hamna? Wapo. Kama mnakumbuka wakati mnapofungishwa ndoa, moja ya jukumu ambalo mnakumbushwa sana ni kuhakikisha kwamba unamkumbusha mumeo swala la ibada, au sio? Unamkumbusha mumeo swala la ibada. Sasa kama mume wako unamkumbusha swala la ibada na akalizingatia, matarajio ni nini? Hakutaweza kuwepo na vurugu zile ambazo ni za kijinga, kwa sababu atakuwa amejenga katika msingi wa kiimani. Mwongozo wa kidini anaufahamu. Anaelezwa kwamba namna gani inavyokuwa, kwamba mwanamke ni, sisi tunasema labda mwanamke ni kiumbe dhaifu. Kama kuna makosa kidogo anayafanya, jaribu kuona namna bora ya kuyashughulikia. Kwa hiyo kama msingi huo anao, hataweza kufanya ukatili ambao hautaki, ambao utakuletea wewe madhara katika ndoa yako.
Hautaweza kufikia mahala mkagombana bila sababu ambayo ni ya msingi, yani ifike izidi sana, na yeye sasa akiuke hata yale maadili ya kidini. Lakini kama anakuwa na nani na maadili mazuri, anakwenda anarudi nyuma, anasema lakini dini inasemaje? Inambana ile. Na mwisho wa siku, ina maana ndoa zetu zitakuwa na amani, ndoa zetu zitakuwa na usalama, watoto wetu watakuwa wema na jamii kwa ujumla. Sasa chukulia hiyo sasa kwa kila familia, yaani kila familia inazingatia masuala ya kidini, familia zote zitakuwa na utulivu wa kutosha, au sio? Migogoro tutakuwa tunaipunguza kwa kiasi kikubwa. Na wewe kama Muislamu, kama Mkristo unaelekezwa. Kuna nani hata katika ndoa zetu tunasema nani wanasemaje? Mwanamke ile anasema anavunja nani ndoa yake kwa mwanamke mpumbavu anavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwani tafasiri yake ni nini? Kama hivi alivyokuwa anatoa mafunzo kwamba kama mume wako anatakiwa mchemshie maji. Sasa usipomchemshia unatarajia kitu gani? Kama mume wako amefika amerudi kazini sasa amechoka na stress zile kwenye genge, tushapiga jua la kutosha sana, ushafanya sana kazi ya kutosha. Sasa uko kule yani unamwazawaza mkeo, sio? Ndio unatarajia ukifika nyumbani sasa ukute mke wako, na saa zingine niko nimekutext narudi mama nani, basi nikute mambo safi. Naandika message. Nikute mambo safi hapo, sio nimechoka na nahitaji kidogo tulizo. Sasa nafika mwenzangu wewe ndio hata mpango wenyewe. Matarajio yako nini sasa? Na maana lazima nitaghadhabishwa. Lakini kama na hapo sasa ndio unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe, kwa sababu saa zingine unaweza kunijibu sasa, na wewe nao umezidi. Unajibu kwenye message, wewe nao umezidi, kila siku kama mbuzi. Sasa na mimi navunjika moyo sasa. Kinachotokea ndio kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa sasa. Nawaza nafika nyumbani, huyu ameshanichomolea mke wangu. Yaani jambo dogo sana, huyu ameshanichomolea mke wangu. Jambo jepesi mno. Kwenda kwa natafuta tulizo sasa lingine, usitari kule ndani, niko gengeni kule nimeshawaka. Natafuta sasa kitu kingine faster, kwa sababu yani hitajio ninalo wakati huo. Lakini kwa mfano ungetekeleza huo wajibu ambao ni wajibu wako, unajua mimi kama mimi mama wa nyumbani, huu ni wajibu wangu wa msingi. Lakini kwa makusudi huo wajibu wako wewe unaupuuza. Lakini kumbe una madhara. Dini imeshakuelekeza. Lakini ina madhara ukiacha, ukipuuza. Mwanaume atatoka, na akishatoka ukishatambua tu lazima mgogoro utazuka.
Wewe ni wangu, katuunganisha Mwenyezi. Wewe ni wangu katika ndoa takatifu. Wewe ni wangu, chaguo la moyo wangu. Tumeungana katika ndoa takatifu.
Nataka nizungumzie swala la sheria ya ndoa, mirathi, na tutagusia kidogo mambo ya wosia, sababu tumeona yana changamoto kidogo. Sasa nimefurahi kusikia kwanza tafsiri ya ndoa, naonekana mnauelewa kidogo wa ndoa ni nini. Lakini tunapozungumzia ndoa kwamba ni muungano wa mwanamke na mwanaume, lazima tujaribu kuongezea kwamba watu ambao wamekubaliana kuishi milele. Sawa? Tusiwe tunaishia tu kwamba kusema kwamba ni muungano wa mwanamke na mwanaume. Lazima wale watu ule muungano wao wadhamirie kuishi milele. Hiyo ndio maana ya ndoa. Sasa tunapozungumzia ndoa, ndoa kama tulivyosema, maana ni lazima iwe ni mwanaume na mwanamke. Ikiwa ni wanawake peke yao, hiyo sio ndoa kwenye macho ya sheria ya Tanzania. Sawa? Ikiwa ni wanaume peke yao, hiyo sio ndoa. Lazima iwe mwanaume na mwanamke. Na kwa nini mwanaume? Mwanaume tunatambua kwamba ili uitwe mwanaume ina maana ni mtu mzima. Na maanisha kwamba ndoa ile lazima yule mwanaume awe amefikisha miaka mingapi? 18, na mwanamke amefikisha miaka 18. Lakini kwenye ndoa pia jamani, lazima tufahamu kwamba kuna wajibu. Wajibu kwa mfano mwanaume ni lazima umtunze mkeo, iwe haijalishi ana kazi hana kazi. Ni wajibu wa mwanaume kumtunza mke wako na watoto. Tunaelewana jamani? Sasa kuna mazingira ambayo yanaweza katokea, mwanaume anaweza katunzwa na mwanamke. Endapo sasa itathibitika huyu mwanaume hana uwezo wa kuweza kumtunza nani? Mke na mtoto wake. Kwa mfano, mtu kapata kichaa, mwanaume ana kichaa, ataweza jamani? Kwa mazingira hayo, mwanamke sasa unasimama kumtunza yule baba na Watoto. Pale kurasa unafanya nini? Unabadilika. Haki nyingine kwenye ndoa. Haki nyingine kwenye ndoa. Na hii kidogo ndio inaleta changamoto. Nilisikia wakati mwingine kuna vipepsi, sijui kuna nini. Ile pengine hatujui. Kwa mwanamke ile kupatiwa ile tendo la ndoa ni haki yako. Mwanaume kupata lile tendo la ndoa ni haki yake wakati wowote. Sawa jamani? Tena kuna utafiti afande wana,
Rudia tena.
na nirudie tena, ni haki ya mwanamke kupatiwa tendo la ndoa na mwanaume, lakini pia ni haki ya mwanaume kupata tendo la ndoa kutoka kwa nani? Mke wake, sio mwanamke, mke wake. Sawa, tunaelewana? Na hilo tendo la ndoa linatakiwa lifanyike
Wakati
wowote. Kwa hiyo isije katokea mtu kaja tu mumeo nyumbani anahitaji ile tendo la ndoa, unaanza kumpa masharti. Pale ile ni haki yake na inatakiwa aifurahie. Yale tunaita ni matunda ya ndoa. Na ndio maana ile hata ile inaitwa sheria ya ndoa, kwa sababu kitu kikubwa kwenye ndoa ni tendo la ndoa.
Kofi kwake jamani.
Tunaelewana jamani? Na ndio utafiti ule afande nilikuwa nataka niuzungumzie. Utafiti unasema kwamba mtu anayeweza kufanya kazi vizuri zaidi ni yule mtu aliyepata tendo la ndoa asubuhi.
Asante. Umesikia jamani hiyo? Jamani, umesikia hiyo?
Tunaelewana jamani?
Irudie hiyo mwanasheria.
Mtu ambaye anaweza akafanya kazi vizuri zaidi ni yule mtu ambaye amepata tendo la ndoa asubuhi. Kwa hiyo hata sisi sasa, nyie kina mama, mjitahidi hawa askari wetu, maafisa wetu, viongozi wetu, ili wawe na ustawi mzuri kazini wa kutekeleza majukumu yao, muwape tendo la ndoa asubuhi.
na wanajua
Lakini hata sisi hapa lazima tuhakikishe, ili kulinda sasa ustawi wa utekelezaji wa majukumu ya hawa kina mama, tunapaswa na sisi tutekeleze jukumu letu la haki ya ndoa asubuhi.
sisi tunafahamu. Kwani hawapati?
Kuna changamoto jamani?
Tutakaa nao. Tutakaa nao tuwaeleze.
Kama kuna hiyo changamoto, basi kuna haja hapa, ametupa msingi sasa wa kukaa na hawa kina baba tuwaeleze, kwa sababu hiyo ni haki ya msingi, na ukikosa hiyo haki ya msingi unapaswa kulalamika.
Waeleze.
Unalalamika wapi? Ndo afande kasema hapa sasa hivi kwenye vituo vyetu vyote Jeshi la Magereza limeanzisha madawati ya kijinsia, sawa? Masuala yote yale ya ukatili, kwa sababu akikunyima haki ile ya tendo la ndoa amekufanyia ukatili na unapaswa kulalamika. Akikupiga amekufanyia ukatili, unapaswa upeleke jambo hilo kwenye dawati. Tunaelewana jamani? Lile dawati limepewa mamlaka ya kushughulikia hizi changamoto zote za ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto.
Na wewe ukimpiga mumeo anakupeleka kwenye dawati.
Kwa sababu ya muda, labda nizungumzie pia masuala kidogo ya wosia, kwa sababu tunatambua kwamba binadamu sisi tunazaliwa, tunakuwa, lakini baadaye lazima tujue kwamba kuna kufa. Sasa zimekuwa zikitokea changamoto nyingi sana baada ya pande moja kufariki. Inaweza ikawa baba, anaweza kawa mama, kulingana na mali ambazo wameziacha, ambazo wamezichuma pamoja, sawa? Sasa kwenye maisha yetu tumekuwa tukihofia sana swala la kuandika wosia. Na hapa hata tukisema tuulizane hapa, kila mmoja atabaki na siri yake, kwa sababu wosia ni siri. Wosia huwa hatuwezi kuandika hapo tukautangaza tangaza, kwa sababu unaweza, kuna watu wengine, kuna kesi moja, sijui muda wangu utaisha sana. Unaona, kuna kesi moja, kuna baba mmoja aliandika wosia wake, Sasa kwa bahati mbaya mtoto mmoja akawa amechungulia ule wosia, akaangalia kile kipande alichopewa. Baada ya kukiona kile kipande alichopewa, kimsingi alikifurahia, na mazingira yake yalikuwa kidogo kiuchumi ameyumba, na kipataje haraka hiki.
Alimuua. Kwa hiyo ndio madhara mojawapo ya kuanika wazi ile wosia. Wosia unaweza ukaandikwa na mtu yoyote ambaye ametimiza miaka 18. Tunaelewana jamani? Na ule wosia ukiuandika unaweza kwenda kuhifadhi benki. Unaelewana? Unaweza kuhifadhi Rita. Rita wangapi sijui kama wanahifadhi. Rita, unaweza kwenda kuhifadhi Rita. Unaweza kuupeleka mahakamani wakakuhifadhia. Unaweza ukaupeleka kwenye serikali, kwa mfano kama ofisi ya CGP inahifadhiwa pale. Tunaelewana jamani? Na ule utawekwa kwa mazingira ya kutunzwa kama siri, kwa sababu haitakiwi ifanye nini? Julikane. Na wosia unaweza ukaubadilisha muda wote. Pengine watu huwa tunaogopa kwamba nikishaandika sasa itakuwaje. Muda wote ukiona sasa hapa nabadilisha, huyu Mayara huyu nampa hiki, nabadilisha. Tunaelewana? Na kwenye kuandika wosia kuna taratibu zake, sawa? Kwa mfano una mke, unapokuwa unaandika wosia, tunaelewana jamani? Hayo ndio mambo ya msingi ya kuzingatia. Unapokuwa unaandika wosia, ni lazima kuna watu wa msingi ambao wanatakiwa kuwepo. Sawa jamani? Tunaelewana? Wosia pengine kabla ya kuandika hatujui ni wosia ni nini. Wangapi wanajua wosia ni nini? Wosia ni tamko. Tunaelewana eh? Ni tamko ambalo mtu analitamka kuhusiana na mgawanyo wa mali zake baada ya kufanya nini? Kwa hiyo sio lazima aseme mwisho pale, labda nataka kufa ndo nasema. Pale sio mali sahihi, sawa? Kwa hiyo inatakiwa sifa mojawapo ya kuandika wosia ni lazima uandike ukiwa na akili timamu, kwa sababu ukiusemea hospitali uko mwisho, tunaweza tukasema pengine ile akili yake ilikuwa ifanya nini, iko kidogo imeyumba kwa sababu ya hali ya ugonjwa ule. Ni rahisi mtu akiamua ku challenge au kupinga mahakamani, ni rahisi kupigwa chini ule wosia, sawa? Kwa hiyo tunapokuwa tunaandika wosia ni lazima uzingatie mali zako, ni lazima uzingatie mke, sawa? Ni lazima uzingatie watoto, ni lazima uzingatie baba na mama kama wapo hai, kwa sababu wewe ndio unayegawa zile mali zako. Tunaelewana jamani? Na inapotokea wosia, unaandika wosia na una mke ambaye anayetambulika, hukumwandika, ina maana ule wosia tayari unaingiwa na nini? Na busara. Kwa hiyo ndio maana tunasema hayo mambo lazima uyazingatie. Na faida ya wosia inaepusha migogoro baada ya wewe mwenye mali kufanya nini? Kufariki. Lakini inarahisisha pia usimamizi wa mgawanyo wa mali zako, kwa sababu baada ya kufariki, hiyo sasa ndio tunaenda moja kwa moja mpaka kwenye mirathi. Baada ya kufariki, unapofariki inatokea bahati mbaya mwenza wako amefariki. Baada ya msiba ni lazima mfanye kikao cha wanaukoo, sawa jamani? Kisha fanya kile kikao cha wanaukoo, pale mtataja mali, sawa? Itakuwa kile kikao sasa, mali alizoziacha nani? Marehemu, lazima pale zitatambuliwa. Tunaelewana? Zikishatambuliwa marehemu, mtasema watu kama ameacha mke, idadi ya wake, kwa sababu anaweza siwe mmoja, kwa sababu kuna ndoa inazoruhusiwa, inaweza ikawa ya mke mmoja au zaidi ya mmoja. Tunaelewana jamani? Kulingana na mila na desturi, lakini imani za dini. Sawa jamani? Kwa hiyo lazima wale wake watambuliwe pale. Tunaelewana jamani? Watoto watatambuliwa pale, mali zimeshatambuliwa mwanzo. Kile kikao kazi yake sio kugawa mali. Tunaelewana? Kile kikao kazi yake ni kupendekeza msimamizi wa mirathi. Na msimamizi wa mirathi sio kwamba eti yeye ndo anakuwa bosi wa zile mali za Kazi yake yeye na wajibu wake ni kuhakikisha anagawanya zile mali za marehemu kwa mujibu wa sawa. Maana mtu mwingine anasema msimamizi wa mirathi sasa ndio mwenye mali. Yule anasimamia tu kuhakikisha kwamba ule mgawanyo wa zile mali za marehemu unagawanywa kwa mujibu wa sheria na kila mmoja anapata haki yake. Unaelewana jamani?
Lakini pia wanawake nao katika kikao hicho hawakusita kutoa dukuduku zao.
Kwamba labda wamama tunakuwa tunajisahau kutowajibika juu ya wanaume zetu, lakini sijui niseme naunga mkono, lakini sijui niseme siungi mkono, kwa sababu kulingana na ulimwengu ambao tunao sasa hivi, wamama, inawezekana mama ukawa unajitahidi kufanya hivyo ambavyo unaweza kufanya kama unavyoeleza, lakini bado sikio la kufa linakufa.
Kimsingi, malengo ya mke na mme baada ya kufunga ndoa huwa ni kuishi kwa pamoja hadi kifo kiwatenganishe, na ikitokea ndoa hiyo ikavunjika huwa ni kama ajali safarini ambayo hawakuitarajia. Hivyo ndoa ambazo ziko salama, Mungu aendelee kuzilinda, na kwa zile ambazo zimevunjika, wahusika wasife moyo. Mungu muumba mbingu na ardhi, mtuliza bahari, anajua atakavyowatia faraja, hususani kwa yule mwanandoa ambaye hakupenda ndoa yake ivunjike.
Leo ni siku njema tena njema sana, baraka zake Mungu zipo juu yetu. Kwa neno lake